Nisaidie.
Una nini?
Sa mdudu. Sa nipulize tena.
Una nini?
Mdudu.
Wewe. Siku nyingine ukirudia tena.
Nafungua kurasa ninayoyaona yananitesa. Nafungua kurasa ninayosikia yanahuzunisha. Kijana mdogo mwanafunzi kushiriki mapenzi, binti mdogo tena bikra kupatiwa kumbato. Inahuzunisha, inasikitisha, inanitisha. Niliyempenda hakuthamini upendo wangu, alinidharau na kuninyanyasa na kunitusi. Hakutambua haya mapenzi ni kama gazeti, leo nasoma, kesho zamu ya mwenzio. Leo nasoma, kesho zamu ya mwenzio. Kwa nini mapenzi? Kwa nini mapenzi? Kwa nini mapenzi? Mapenzi yananiliza. Oh kumbato, oh kumbato, oh kumbato, kumbato kizunguzungu. Oh kumbato, oh kumbato, oh kumbato, kumbato mduara. Upendo tosha nilimwonyesha machoni mwake, nilipomwambia hakuyaingiza moyoni mwake. Nikajitoa sadaka ili kutimiza ndoto zake.
Kuja hapa kuchukua ile simu ya baba. Mwenzako kila siku baba nyumbani ananisumbua.
Simu ya baba au si? Sikiliza sasa. Wewe ni believe dakika mbili tu kwa mazingira yangu fulani. Yeye dakika hizi dakika 2 tu.
Mazingira gani?
Sasa wewe nini? Wewe mtoto. Sikiliza, hapo tunaingia hapo nyumbani hapo dakika hizi mbili mimi nafanya chubu chubu ile chapo. Si unajua mwenyewe. Kidogo kichwa.
Ah, wewe mimi naogopa baba mkali.
Hii unaogopa nini sasa? Sikiliza, mimi ndani na simu hizi nne. Umeona? Mbili na mbili nakupa wewe, moja umempelekea babako, nakupa na laini. Nakupa na laini ya babako, ile umpelekea babako ile fresh. Babako anachana nayo kwa kupigi tena.
Mimi naogopa bwana.
Sikiliza sasa, usiogope. Lakini tunaingia dakika hizi mbili tu. Wewe yani unafika dakika 2 tu chapu ile tunatoka. Haina kufeli hapo. Twende sasa. Sana kwa twende bwana. Ndio. Simedondoka. Cheki.
Jana nilikuja nyumbani kwako, lakini nimesikia unaumwa. Pole na kuumwa. Na kuumwa.
Asante.
Nilikuja mida ya jioni hivi, lakini nikamkuta Madam Lini. Nilikuja kukuletea kadi ya mwaliko wa birthday yangu.
Sikuipata bado, ila nikifika nyumbani nitaiangalia.
Sawa. Alafu kwani wewe na Madam Lini mko vipi?
Kwani mimi na wewe tukoje?
Sawa. Sawa. Basi nakuomba. Naomba uhudhurie.
Sawa, nitakutumia.
Ehe. Nataka WhatsApp yangu. WhatsApp yangu iko wapi? Umechukua WhatsApp ya kwanza, ukachukua WhatsApp yangu ya pili, hii ya tatu pia. Umepeleka wapi WhatsApp yangu? Yalla. Tayari. Washakutengeneza wewe. Hey, WhatsApp hizo. Mtoto tayari washa. Hey. Washakuharibu wewe. Mama. Nakwambia mimi WhatsApp yangu usicheze. Umeharibiwa. Tengeneza. Sijui wamekutengeneza, sijui wamemaliza kabisa au kuna walichobakisha. Nilikwambia mimi WhatsApp hizi WhatsApp, umeona? Wewe simu ya kwanza, simu ya pili, ya tatu. Wewe ni kuchukua. Umeangalia na wenzao wakakuangalia. Umeona sasa? Pumbavu wewe. Nataka pia WhatsApp yangu mimi. Bwege wewe. Sasa sikia. Naenda kumuita bibi yako. Sawa? Aje ajue kimeharibika kitu gani? Wameharibu chote au kuna kilichobaki?
Oh, kumbato, oh, kumbato, oh, kumbato, kumbato kizunguzungu. Oh, kumbato, oh, kumbato, oh, kumbato, kumbato mduara. Upendo tosha nilimwonyesha machoni mwake, nilipomwambia hakuyaingiza moyoni mwake. Nikajitoa sadaka ili kutimiza ndoto zake.
Lilian. Lilian. Kwani tatizo ni nini? Mimi nafika, wewe unataka kuondoka. Unaonesha picha gani? Lilian, you know how much I love you. Mimi nakupenda. Eh? Wewe ni mwanamke wa ndoto zangu. Naweza kuwa shujaa katika mapenzi yetu.
Kwa nini mapenzi?
Eh?
Kwa nini mapenzi?
Lilian, unaweza kuondoka na pumzi zangu mama.
Leo hii
Mimi nakuhitaji. Hebu nipe nafasi basi.
yani mwanangu
Eh?
Sikiliza nikwambie, sikupendi na wala sihitaji kuona huo uso wako mbele ya macho yangu.
Lilian, sikia nikwambie kitu kimoja.
alelewa na
Nipishe, unanitia kichefuchefu.
yangu Nimemuua kwa mikono yangu.
Lilian, ukisikia nimekufa, usiweke msiba.
KUMBATO, KUMBATO, oh KUMBATO, KUMBATO kizunguzungu.
Sherekea kwa sababu wewe una roho mbaya. Wewe mwanamke gani unapenda upendeke?
Oh KUMBATO,
Ukisikia nimekufa usiweke msiba, Lilian, we mbaya.
oh KUMBATO, oh KUMBATO, KUMBATO mduara.
Mimi nampenda. Masuala ya mapenzi mimi bado sana. Hata mimi. Love song. Lilian we, Lilian we, Lilian we mubaya.
Oa, unapeleka wapi mwanangu?
Sasa si tunaenda shule jamaa yangu.
Ah, mimi sitaki kwenda shule leo.
Kwa nini hujisikii kwenda shule leo?
Ah, sisikii tu kwenda shule.
Ah. Basi poa, kama hujisikii kwenda shule mimi nakuacha hapa, mimi naenda shule.
Ah, wewe nenda tu bwana. Baridi. Oa. Sasa ndo na cha kweli mwanangu.
Kwani wewe umesemaje?
Usinifanye hivyo au kwa ajili ya hali yangu hii mwanangu ndio unaniacha.
Wewe umesema kwamba hujisikii kwenda shule.
Tuondoke bwana. Oya. Ile drama ambalo linaendelea shule unalijua?
Drama gani?
Ni kuhusu Mu na Lili. Lili tunamjua.
Ndio namjua.
Sasa Mu anampenda Lili, lakini Lili anampenda teacher sana.
Ah, mimi sijui. Sawa.
Ah, basi kama basi sawa. Tuondoke.
Baridi.
Wewe na mzigo wako. Shetani wewe.
Samara umechana.
Ulitaka nifanye nini?
Nimekuletea barua uisome. Unaichana afu unanitupia unanitamia shetani.
Umetumwa wewe kijumbe au jini?
Barua imetoka kwa Mungu. Na kaniheshimu mimi kama mwanamke mwenzio, nikuletee barua uisome, unaichana unaitupa. Afu shetani wewe.
Hivi wewe una akili kweli? Eti Mu amenituma kaniona sijui nini. Hivi unachokiongea unakisikia kweli? Mbona unakuwa huna akili Grace? Unaacha kufocus na masomo, una focus na vitu ambavyo havina akili, yani havina kichwa wala miguu.
Aha. Hivi unajikuta nani wewe? Nimekuheshimu tu nimekuletea barua, alafu ukome, umesikia? Mimi sio shetani.
Alokuambia mimi nataka heshima nani?
Wewe, nimekwambia
Alokuambia nataka heshima nani? Nimekuonya mara nyingi Grace, acha kunifuatilia.
Dada kidole na macho.
Wenyewe mnagombana nini sasa? Mbona mnajizalilisha? Acheni uboya. Bado mkae chini mwaze masomo. Oya, unaelewa?
Mimi hata siwaelewi.
Tuondoke, achana nao bwana. Sisi wapoje sijui.
Kama halina akili, ukiliangalia bichwa kubwa utadhani lina akili, kumbe halina akili, limejaza utopolo tu.
Oh mapenzi, mapenzi mduara. Oh mapenzi, mapenzi kizunguzungu. Oh mapenzi, mapenzi mduara. Oh mapenzi, mapenzi kizunguzungu.
Lady rudi.
Tayari shamaliza kula chips kidani.
Nini? Wewe si umeniambia nije hapa mara moja.
Sasa nakuja huko nafikiri nakuja kitu natoka hivi hivi. Pia nipe kidogo tu lady.
Mm.
Kidogo, mimi naogopa.
Siogopa sana kwa nini?
Kaka akijua je?
Hawezi kujua, unaona? Wote sasa hivi nana wetu na wetu. Wewe fanya hivyo basi.
Mimi naogopa bwana.
Wewe fanya hivyo kidogo tu. Kidogo tu.
Kidogo.
Kidogo tu, hakuna mengi kidogo. Kidogo.
Kidogo kweli.
Oh lady, oh lady. Oh lady, lady. Oh haina mabega hiyo. Oh eh. Afu ngodi. Oh haina mabega hiyo. Oh lady. Ngoja alisema.
Hivi Grace rafiki yangu, mbona muda ule darasani Lilian alikuongelesha na hujamjibu chochote? Na isitoshe mwalimu kauliza swali, jibu ulikuwa unalijua, mbona hujajibu?
Hivyo una akili kweli? Kusoma ujue hata picha uone. Yule Lilian alinitamkia kwa mdomo wake, hataki mazoea na mimi, na wala nisimuongeleshe, na nikimuona nimuone kama picha ilikopo ukutani, kwa maana hawezi kufanya kitu chochote. Sasa hapo mimi nimuongee naye kisa nini?
Kumbe ndo hivyo. Unaweza ukaniambia shida ni nini labda?
Shida sio kama uijui, shida unaijua. Unajua Mu anampenda kiasi gani Lilian. Na Mu mpaka ananifuata mimi, ananipa zawadi nimpelekee, nampelekea zawadi, anazichoma moto, barua anazichana. Anamaanisha nini?
Kumbe ndo hivyo. Basi mimi nitaongea na Lilian, kila kitu kitakuwa kimeisha.
Sasa wewe hapo kumfuata Lilian, mfuate kwa manufaa yako. Yaani mimi usinihusishe kabisa. Unaenda kaongee naye unavyojua wewe, mimi siendi.
Hivi mnasahau sisi ni marafiki? Na isitoshe sisi ndo three dadas pale darasani. Mambo mnayofanya mnajidhalilisha wenyewe.
Haijalishi, mimi sitaki. Wewe kama unaenda nenda, nimekwambia mimi siendi.
Basi amka twende nyumbani.
Wewe nenda, mimi sina muda.
Oh, la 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 la. Oh, la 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 la.
Wadogo zangu, mimi nimewaita hapa kwa sababu moja tu. Kwanza, mazingira ya pale mnapoishi mi kiukweli sijayapenda. Alafu ukizingatia nyinyi ni watoto wa kike, yaani mazingira ya pale sio rafiki kabisa. Ila kama hamtojali, hapa mimi ni nyumbani kwangu, naishi na mume wangu. Kama hamtojali, kuna chumba hapo hakai mtu yoyote. Naomba mngekuja kukaa hapo, alafu asubuhi mnaendelea na shughuli zenu. Sijui kwa upande wenu nyinyi mnasemaje?
Sisi hatuna la kuongea, lakini tu tunakushukuru kwa kutuhifadhi na kwa kutuonea huruma. Tutakuja kukaa.
Alafu mume wangu naomba mumuone kama baba yenu. Atakuwepo baadaye, ila kwa sasa hivi ameenda kazini, ila akirudi mtakutana. Kikubwa tu nataka heshima, muheshimiane. Sawa
Sawa, hata usijali. Sisi tutamheshimu, tutamchukulia kama baba yetu.
sawa, basi hamna shida kuhusu hilo. Siku mkiwa tayari mtakuja kuanza kukaa, kuweni na amani kabisa. Kama kutakuwa na shida yoyote mtaniambia.
Mwalimu Katunzi. Please nakuomba heshimu hisia zangu, nakupenda mwenzio, usinifanyie hivyo. Nielewe nachokiongea na maanisha mimi nakupenda. Okay.
Nisikilize Madam Leni. Mimi nilishakwambia tangia mwanzo kuwa huwezi kuyabadilisha maji kuwa maziwa.
Unanielewa? Mimi pia nina hisia kama wewe ulivyokuwa na hisia. Nawe pia unahitajika uheshimu hisia zangu. Mimi sina hisia na wewe. Sina, yani hata fikra sina. Yani siwazi hata kidogo kuwa na mwanamke design kama wewe. Kuwa na mwanamke wa shepu yako au wa design yako. Sio kwamba yani sina mimi hisia hizo.
Kwani mimi nakuomba, nakuomba kwa ajili yangu, kwa ajili yangu.
Na wewe.
Kwani Mwalimu Katunzi mimi na kasoro gani? Ukiniangalia mimi na kasoro gani?
Wewe huna kasoro. Wewe huna tatizo lolote, ni mwanamke mzuri. Lakini na wewe pia jaribu kuheshimu hisia zangu.
Shida nini? Shida nini? Kama mali mimi nitatoa, naomba unioe please, nakuomba, nakupenda.
Sikiliza, naomba unielewe. Na hichi kitu naomba kisijirudie tena. Siko tayari kuwa na mahusiano na wewe.
Siwezi. Mwalimu Katunzi, ulichonifanyia mimi leo nitakuja kulipiza siku moja.
La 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 la. La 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 la. Nafungua kurasa ninayoyaona yananitesa. Nafungua kurasa ninayosikia yanahuzunisha. Kijana mdogo mwanafunzi kushiriki mapenzi, binti mdogo tena bikra kupatiwa kumbato.